Mkutano huko Homa Bay tuliona swali ikiibuka sana, watu wanaambia baba awaambie who is next, na tuliona Simba Arati pia pale akisema kwamba yeye ndiye atamenyana. Je, tunauliza katika Azimio ni Kalonzo ama unaona vipi?
Kwa Azimio kwa sahii Raila akienda, Simba Arati bado ni governor. Nafikiria anaenda kupigania governor ya nani ya Kisii bado. So kwa sahii I think ni akina Kalonzo. Sasa ita depend ule atawin supporters wa Raila Odinga. So sahii kusema nani atakuwa nani ni jukumu yao. Nafikiri Simba Arati alikuwa anaongelea mambo ya ODM, awachiwe ODM na ODM tuko na Hassan Joho na tuko na Oparanya na yeye pia ni deputy chairman ya ODM. So ita depend nani atawin delegates. First ODM tutakuwa na election na tuende national election ambayo ita depend nani atashinda kiti huko juu. Lakini kwa sahii tukiongelea mambo ya Azimio, Azimio iko na Martha Karua, iko na Kioni, iko na nani, ita depend nani atawin kura ya Raila Odinga. Ni jukumu yao sasa kuenda kutafuta kulobi, kutafuta kura na support ya Raila Odinga kama Raila Odinga yuko. Juu hata Raila Odinga akisema leo ni wewe na hata kuwa hata kusaidia, ita depend. Yeah.
Na pia tumeweza kuona viongozi kadhaa wa Azimio ikiwemo Robert Alai akisema kwamba if Ruto atafanya baba aende AU then 2027 chances ziko juu sana kwa Wajaluo kuback Ruto 2027. Je, Wakamba wanauliza Kalonzo amewasupport sana baba, mtarudisha mkono lini kama Luo?
Hakuna Mjaluo anaweza enda against Raila Odinga. Hata Raila appointiwe deputy pope ama appointiwe Pope John wa saba ama Pope John wa tatu, hakuna mtu atapita, hakuna Mjaluo atapita Raila. Sisi si Wakikuyu ambao Uhuru aliwaambia mali wanaenda na walimpinga dakika ya mwisho. Raila akisema ni Kalonzo tutaenda hapo, akisema ni Simba Arati tutaenda hapo, akisema hata ni William Ruto tutasupport. Hakuna mtu alitufanyia mabaya kuliko Uhuru Kenyatta, na wakati Raila Odinga alisema Uhuru ni mzuri, tutasema Uhuru ni mzuri. So sisi tunakwanga kama nini? Sisi hatuwezi, king yetu ni mmoja, ni Raila Odinga. Na that's why nataka kusema ya kwamba hizo vitu zote, hata allegation wengine wanasema mambo ya kingpin ya Wajaluo, hizo ni utakataka. O kingpin ya Wajaluo bado itabaki Raila Odinga. Hata kuwe King Pope, akuwe Pope John wa tatu ama wa saba, atabaki tu yeye ndiye ataamulia Wajaluo mali wanaenda, na si lazima aseme na sauti ile signal. Tunajua signal Raila Odinga. Raila akiguza macho yake mara ya kwanza tunajua inamaanisha nini. Akitaka upigwe tunajua anaguza macho yake aje, so tunajua tu, akitaka tu support mtu tunajua vile anaguza macho yake, so si lazima tu nini. Ikifika hiyo wakati atatuambia na tutaenda na hiyo njia hiyo. Robert Alai alisema maoni yake ambayo iwezi, anajua Wajaluo hawezi support Ruto kama Raila Odinga hajasema.
Na swali ya mwisho pia tumeweza kuona Mama Ida aliweza kusema kwamba John Mbadi ndiye atakuwa kingpin wa Luo. Swala hili watu wamekuwa wakiongelea sana kwa mtandao, wengine wanahisi kwamba inafaa kuwa Babu Owino. Maoni yako ni gani?
Mama yangu Mama Ida Odinga vile alisema Mbadi, I think unakumbuka hii miezi 6 ambayo zimepita, nani alisema Oburu Odinga ambayo ni ndugu ya Raila alisema ni Opiyo Wandayi. Then mama juzi alisema ni John Mbadi. I think kama kijana si eti aliongelelea kingpin ya Wajaluo, aliongelelea mtu anaweza ongea mambo ya Wajaluo kama Raila yuko, ambayo mimi upande yangu na support Mbadi, ako na experience, ako na lugha ya kufikia Wajaluo na ako na msimamo mkali kuhusu Wajaluo. So mimi upande yangu na support Mbadi, lakini mambo ya Babu Owino siwezi ongelelea, sijui vile anapanga, kila mtu ako na mpango yake. Ile kitu nasema ya kwamba kwa vijana tuko vijana wengi ambayo vijana wale wamechukua MPs kutoka Nyanza ni Babu Owino, Jalango ambayo alishatolewa macho na meno hawezi uma mtu sahi, na nani na ule nani na ule anaitwa nani huyu nani Atandi ule wa Alego Usonga. Lakini sisi vijana kwa nini kama sahii tungesha sapotiana, tungesha sema ya kwamba mama amesema ni Mbadi, lakini sisi kama vijana tunataka kijana fulani, either Atandi ama tunataka nani ama tunataka Babu ama mtu mwingine. Lakini vijana wenyewe hapa wale wamechaguliwa kina Edi ule senator wa Migori. Kwa nini sisi vijana tumenyamaza? Hizi vitu inasemekana sisi tumenyamaza kwa sababu pia wale vijana wako MPs, wale vijana wako na viti ni adui ya wale vijana wajapata viti na hawataki kuinua vijana wengine. That's why sisi tunasema ya kwamba mimi vile mama alisema ni Mbadi, mimi na support Mbadi 100 plus 1%, si as a kingpin but kama mtu anaweza baki kuongea mambo ya Wajaluo. Mambo ya kingpin ya Wajaluo ni kubwa bwana.
Unajua iko Wajaluo Mombasa, iko na Wajaluo Western, iko na Wajaluo Busia, iko na Wajaluo Migori, Homa Bay na kila mahali. So sidhani kama Mbadi anaweza kuwa na capacity ya kulead hao Wajaluo. Lakini Mbadi ataongelelea Wajaluo kutoka Siaya area Nyanza ndiye ataongelelea. Lakini mambo ya Kingpin hiyo ni story ingine ambayo Raila Odinga ndio bado atabaki hapo. Kingpin hiyo ni story ingine. Wajaluo si rahisi upewe mtu, but Raila Odinga atatupea. But si leo ama sio kesho. Raila bado ako na nguvu. Joe Biden amekuwa president kama ako na miaka ngapi? Alishinda Raila Odinga zaidi ya miaka 8 na ni president wa nini? Wa United States ambayo watu wamesoma zaidi. Queen Elizabeth alikuwa anaoteshwa jua mpaka siku kifo ilimchukua. Kwa nini Raila Odinga ni wana, na, sijui kwa nini watu wanaangalia kingpin ya Wajaluo sana. Si kwanza tuambiwe kingpin ya Central ni nani? Kingpin ya Masai ni nani? Kwa nini ya Wajaluo ni na nini? Juu watu wanajua kwamba unity ya Wajaluo ni dangerous sana. Wanatafuta kitu za tugawanisha. Mimi nataka kusema unity ya Wajaluo ni Raila Odinga, kutoka kwa Raila Odinga ni Gor Mahia. Kutoka hapo hakuna mtu. So mimi nataka kusema ya kwamba bado Raila Odinga ndio kingpin. Mbadi atakuwa anatupresent kwa mambo tu zingine ambaye inahusu Wajaluo, na Raila Odinga ndiye atakuwa anampigia simu kama ako huko, anamwambia ndio useme hii, ndio useme hii, hii usiseme. Unaona, Wajaluo kuongoza si kitu rahisi. Wajaluo si Wakikuyu wanapelekwa kwa miti ingine kubwa, alafu wanazunguka hiyo miti eti dhayo dhayo, alafu wanaambiwa sasa huyu ndio kingpin. Si waria wanaenda wazee wengine wamepiga ndevu dai, watu tano sita wanakuja kuamulia watu eti huyu ndio sasa kiongozi wenyu. Wajaluo ni kama Wanaisraeli, kuongoza hao watu ni ngumu, mtu anaweza ni Raila Odinga. So mimi nataka kusema ya kwamba mambo ya kingpin na kuambia supporters wa Raila Odinga Kenya mzima, Raila bado yuko na atasimama na sisi time ikifika ya kusimama na sisi. Kwa sasa hii mumpe break aende apumzike. Asanteni na Mungu awabariki.